Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuadhimisha miaka 56 ya uhuru wa Tanzania alitoa msamaha ambao haujazoeleka na wala haujawahi kutokea nchi hii. Alitoa msamaha kwa wafungwa 63, kati yao wafungwa 61 walikuwa wamehukumiwa kunyongwa na wafungwa wawili walikuwa wamehukumiwa kutumikia kifungo cha maisha. Agizo hili Mheshimiwa Rais alielekeza jana wafungwa hao wawe wametoka, na hapa ninaposimama sasa hivi nasema kwamba wafungwa hao wametoka. Lakini tukio kubwa lililojitokeza ni kwa wafungwa wawili wale waliokuwa wamefungwa maisha ambao ni Nguza Viking ambaye anajulikana kama Babu Seya na mtoto wake Johnson Nguza Papi. Wao nao walipata msamaha huo. Tukio lililojitokeza pale gereza Ukonga jana jioni baada ya taarifa za Mheshimiwa Rais kusambaa kwenye vyombo vya habari, wananchi wengi sana walijitokeza pale Ukonga na magari mengi sana, ikasababisha kwamba barabara ya Ukonga ifungwe kwa karibuni saa moja, magari hayapiti pale gerezani. Kwa hiyo kilichofanyika, maafisa wa magereza waliokuwepo waliwasogeza wale wananchi wakae upande wa pili wa barabara ili kuweza kutoa fursa zingine ziendelee. Lakini baada ya hapo ilipatikana busara ya kusema kwamba tumtoe kwanza Nguza na mwanae ili hapa nje kuwe na amani. Lakini kilichotokea ni kwamba watu walikuwa na furaha sana, hawakutegemea tukio kama lile litokee kwa jana. Kwa hiyo wale walipotolewa wakasindikizwa na shamra shamra za watu ambao walikuwa wamefarijika sana kwa uamuzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wale wakatoka, wakaondoka, wakapakiwa kwenye gari na kwenda mjini, na baadaye taratibu zingine za kuwatoa wafungwa wengine ziliendelea. Lakini niseme tu kwamba kama nilivyoanza kwamba tukio hili ni la kihistoria na limeonyesha kwamba Mheshimiwa Rais kwa kutumia mamlaka aliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifungu cha 45(1) katika mabano D alikitumia hicho na kuwatoa hawa wafungwa. Nizungumze wafungwa wale waliotolewa, hasa hawa wa adhabu ya kunyongwa. Wafungwa hawa walikuwa wameshatumikia adhabu zao takriban miaka 30 mpaka miaka 45, na wengi wa hawa walikuwa ni wazee. Kwa hiyo kwa huruma tu ya Mheshimiwa Rais akaona kwamba awatoe. Na sisi jeshi la magereza tunasema kwamba tunawasihi sana hawa wafungwa waliotolewa waweze kuheshimu mamlaka iliyowatoa na waende wakae raia wema. Tunaamini kwamba kwa kukaa kwao gerezani wamerekebishika na watakuja kuwa raia wema. Rai kwa wananchi walioko huko ambapo wafungwa hawa watakwenda kuishi ni kwamba wawapokee, wawaone kwamba ni watu wamerekebishika na wao wajiingize katika hali ya kufanya kazi ili kuweza kwenda sambamba na hili. Lakini niseme tu kwamba kwa wafungwa waliobaki gerezani, wao nao wanatakiwa waishi kwa amani, wafanye kazi, warekebishike. Kwa hiyo sasa hivi tuna nafasi hata wale wafungwa wa vifungo virefu ambao tulikuwa hatuwatumii huko zamani kwa kuogopa mambo mbalimbali ya utoro na mambo mengine, lakini sasa hivi watakuwa wamejifunza katika hili kwamba ukiishi gerezani ukirekebishika, Mheshimiwa Rais yupo, atatumia mamlaka yake tena kama alivyopewa ili kuweza kuwasamehe wengine. Kwa hiyo nitoe rai kwa waliobaki ndani wawe na heshima vile vile kwa kuthamini mchango huu ambao ametoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli niseme kwamba Nguza Viking alipoingia gerezani pamoja na wale wanaye wawili walitoka na mmoja ndio huyu ametoka jana, alikuwa na tabia nzuri sana. Huwezi kuamini mtu maarufu kama yule kule uraiani alivyokuwa na kufika gerezani na kufuata taratibu, kanuni na sheria za magereza. Nguza Viking baada ya mwaka mmoja tu baada ya kuonekana kwamba tabia yake inakwenda vizuri, alipewa unyapara. Unyapara ndani ya gereza ni cheo kikubwa sana, cheo kikubwa ambacho Nguza alikitumikia mpaka jana anatoka ndio amevuliwa ule unyapara ili aende uraiani. Alikuwa ni mtu ambaye anachanganyika na watu mle ndani ya gereza, na anajua mle gerezani Ukonga watakuwa wamemisi sana. Alikuwa anatumbuiza sana, alikuwa na gitaa lake Mtoto anaimba, Nguza anapiga gita na kuimba. Wafungwa walikuwa kila Jumamosi na Jumapili au baada ya kazi wanaburudika sana. Nadhani kule ndani kuna simanzi, Nguza ametoka. Lakini hii ni hali ya kawaida ya maisha ambayo Nguza aliishi mle ndani, kwa kuonesha kwamba kama ni kosa amelitenda, amelitenda. Kwa hiyo kilichopo atumikie adhabu yake. Kwa hiyo akatumikia adhabu, na hadi jana Mheshimiwa Rais ameona kwamba amsamehe kwa kifungu cha katiba kama nilivyosema. Niseme tu kwamba kilichotokea jana, hizi taarifa hakuna popote zilipokuwepo. Hata mimi mkuu wa magereza mwenyewe taarifa nimeziona pale rais anaongea, kwa sababu rais huwezi kumpangia aongee nini. Kwa hiyo walivyo sasa, wale walikuwa katika shughuli zao za kawaida. Papi ni mchezaji mzuri sana, ni kweli watakuwa wamemisi mchezaji wao wa mbele. Wakatolewa kwenye mpira, wakaambiwa nyinyi, Mheshimiwa Rais amewasamehe. Hawakuamini mpaka na wao vile vile waliona kwenye vyombo vya habari, kwa sababu siku hizi ndani ya magereza kuna TV na vyombo vingine vya habari, waliona huko, lakini wafungwa hawakuamini kilichotokea jana. Mlipuko ulikuwa mkubwa sana ndani ya gereza, kwamba Papi na baba yake wanaondoka ndani ya gereza, watu ambao walikuwa wamefungwa maisha. Hakuna aliyeamini kwamba kweli kuna mamlaka kama hiyo, kwa sababu haijawahi kutokea Tanzania hii. Na vile vile niseme kwa ulimwenguni, mimi kwa maisha yangu ya kuishi magereza zaidi ya miaka 30 sijawahi kusikia historia kama iliyowekwa jana na Mheshimiwa Rais ya kutoa wafungwa wa kunyongwa ambao wamekaa muda mrefu gerezani. Mauaji au kesi za mauaji ziko za aina nyingi, na matukio haya yanatokea katika nyanja tofauti tofauti au wakati tofauti. Wale wafungwa waliotolewa jana, kwa kifupi, huwa tunafanya hivi ndani ya magereza, wafungwa wa kunyongwa au wafungwa wa maisha wanapokuja ndani ya gereza, kuna maafisa wameandaliwa ambao wao wanakwenda mpaka kwa mkuu wa wilaya ile aliyetoka yule mfungwa ambaye amehukumiwa kunyongwa. Wanapata taarifa na wanakwenda mpaka kijijini kwenye serikali za vijijini kupata taarifa zao. Kule kijijini wanapopata zile taarifa, na wanawafuata vile vile ndugu wa yule marehemu ambaye amefariki amini baada ya kuuawa na mmoja katika hao watu ambao wamefungwa kunyongwa. Wanatoa taarifa, wanasema kwamba sisi kwa sababu huyu amehukumiwa na lakini tabia yake ilikuwa nzuri, kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais akimsamehe au chochote kitakachotokea, sisi tuko tayari kumpokea. Katika hawa hakuna hata mmoja ambaye anahusika na mauaji ya albino, kwa sababu haya mauaji ya albino yameanza miaka hivi karibuni, ambayo ndio yanafahamika na wengi. Wale wa mauaji ya albino, ukiacha wale ambao wamefungwa wapatao kama 10 ambao wamehukumiwa kunyongwa, wengine bado mahabusu, kwa hiyo bado wako gerezani na sio hao. Na pia majambazi. Majambazi hayawezi kutolewa kwa sababu historia yake inaonekana kwamba wao wanafanya vitu visivyo na msingi ndani ya jamii. Kwa hiyo majambazi hawatokei. Hawa ni katika mauaji ambapo sheria imewaona kwamba wameua, lakini sio wauaji maalbino wala wale wanaojihusisha na ujambazi. Wale bado wako gerezani na wengine wana miaka inaweza ikafika hivyo hivyo ya kuishi, lakini bado yumo ndani na hakuna msamaha wote unaoweza ukamkumba. Niseme tu jana baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza vile, nikiwa pale pale kwenye uwanja nilipata message zaidi ya 30 za kutoka kwa watu tofauti tofauti, wengine wakiwa viongozi, wengine wakiwa ni maafisa magereza waliostaafu, wengine wakiwa ni maafisa magereza walioko kazini, wakishangaa wakisema kwamba hili halijawahi kutokea na ni tukio la kihistoria ambalo limetengenezwa Tanzania hii. Lakini nitoe wito tu kwamba wananchi inabidi kujifunza kuacha mambo ya kuondoa haki zingine, haki za binadamu zingine ambazo anastahili na yeye kuishi. Na lakini kwa tukio hili la jana, msisimko uliokuwepo Tanzania mpaka leo hii nadhani unaendelea, haujawahi kutokea. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutumia vizuri ile ibara yake ambayo inamruhusu kama rais kusamehe kifungo chochote, adhabu yoyote kwa mtu yoyote, ikiwemo hizo za kesi kubwa.